OKOA AFYA Medical HUB. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa. Leo tutazungumzia suala muhimu, umri unaostahili kufanya mapenzi ama kuanza kufanya mapenzi kwa mtazamo wa kiafya. Ni lini ni salama kuanza? Tuendelee kujua zaidi. Katika nchi nyingi kuna sheria zinazoweka umri wa kisheria wa kufanya mapenzi. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mtu anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya afya na kisheria. Kwa mfano, katika baadhi ya nchi za Afrika, umri wa kisheria ni kati ya miaka 16 mpaka miaka 18. Lakini je, umri huu unalenga afya yako ya kimwili na kisaikolojia? Leo tutazungumzia mambo haya kwa undani. Umri wa kiafya kufanya mapenzi sio suala la kisheria pekee. Kimwili na kisaikolojia, vijana wanahitaji kuwa na umri wa kutosha, miili yao iwe tayari kwa changamoto za kimapenzi. Utafiti unaonyesha kuwa mapenzi ya mapema yanaweza kuleta athari za kisaikolojia kama vile mizozo ya kihisia, mkanganyiko wa hisia. Kwa hivyo, umri wa kimwili na akili ni muhimu katika kufanya maamuzi hayo. Kwa upande mwingine, kufanya mapenzi kabla ya kuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya ya uzazi kunaweza kusababisha matatizo makubwa ya kiafya. Maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama HIV kunaweza kusababisha matatizo hayo, na chlamydia na mimba zisizotarajiwa ni miongoni mwa athari kubwa. Hii ni kwa sababu wengi wa vijana hawajui kuhusu njia za kujikinga na kinga. Hii ndiyo sababu ya elimu ya kijinsia ni muhimu sana. Kujua kuhusu matumizi ya kinga na kinga za afya ni lazima. Ikiwa unapanga kufanya mapenzi, ni muhimu kujua kuhusu njia za kujilinda na jinsi ya kuepuka hatari za kiafya, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya zinaa, mimba zisizotarajiwa. Elimu hii inasaidia kufanya maamuzi ya kiafya ya kimaadili. Vile vile, kuzungumza na familia au wataalamu wa afya kunaweza kusaidia sana. Ni muhimu kujua maadili ya kifamilia yako na pia kupokea ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya. Mazungumzo haya yanaweza kusaidia vijana kuchukua maamuzi sahihi na kuzuia matatizo ya kiafya na kihisia. Kumbuka, mazungumzo ya wazi ni ufunguo wa maamuzi bora katika familia yako. Asante kwa kutazama video hii. Kama umeipenda, hakikisha una subscribe na kugonga kengele ili upate video mpya za kutosha. Kumbuka, elimu ni nguvu na afya yako ni muhimu zaidi. Tuko hapa kukusaidia. Ciao.